Amedhamini Mwenyezi Mungu mtukufu bihadha nas, kwa ushahidi huu ulioko katika Suratu Nisa, liman ijtanaba alkabair, amemdhamini kila ambaye atakayekuwa yeye ni mwenye kujiepusha na madhambi makubwa makubwa akaacha kuyafanya. Dhahire amemdhamini kuwa an yudkhilahu aljanna, ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Dhahire. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Najm, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Surati Shura aya ya 37, Mungu anasema kuwa walladhina yajtanibuna kabair, na wale ambao wanaojiepusha majidhambi makubwa makubwa, kabair al-ithmi, madhambi makubwa makubwa wanajiepusha nayo, hawayafanyi. Walfawahish, na wanajiepusha vitendo vichafu, mambo machafu wanajiepusha wao kutokuyafanya. Wa idha ma ghadibu, na pindipo wao wanapokuwa wao wameghadhibika wakafanya mambo ambayo yasiyopendeza, mambo ambayo ni mabaya, basi hawakai na kinyongo tena baada ya hapo, hawaweki tena vitu katika nyoyo zao, tena vitu katika nyoyo zao, bali wao hum yaghfirun, bali wao wanasamehe, wanasamehe moja kwa moja, mtu hakai na kinyongo. Huo vile vile ni ushahidi wa pili wa kuwa Mwenyezi Mungu watu hao atawasamehe makosa yao madogo madogo na atawatia mahala pazuri peponi. Hao ndio sifa yao Mungu aliyowataja katika Suratu Shura aya ya 37. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutujuvya, kutupa habari ya faraja, habari nzuri kutoka kwake katika Suratu Najm ambayo ni aya ya 32. Dhahire anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, yaani wale ambao Mwenyezi Mungu atakaowasamehe makosa yao madogo madogo na kuwaingiza peponi ni wakina nani? Anatuambia Mwenyezi Mungu kuwa alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, ni wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa, walfawahish, na wanajiepusha na mambo machafu, illa lamam, isipokuwa wakawa watu hao wanafanya madhambi ambayo ni madogo madogo, Tekeleza, wanafanya madhambi madogo madogo, wanashindwa kujiepusha nayo, basi madhambi hayo madogo madogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambayo ni madhambi pia na yenyewe yameharimishwa, atawasamehe makosa yao. Kwa sababu gani awasamehe Mwenyezi Mungu? Kwa sababu inna rabbak, hakika Mola wako ewe Mtume Muhammad, wasi'ul maghfira, msamaha wake ni mkunjufu sana. Hata kama mtu atakuwa na majidhambi makuu, majidhambi mengi madogo madogo, kwa wingi wake yanaweza yakawa ni kama vile povu la maji ya bahari au kama vile mchanga. Basi maadamu mtu huyo amejiepusha na madhambi makubwa makubwa yaliyoharimishwa, Mungu atamsamehe madhambi yake hayo madogo madogo mengi kwa kiasi hicho. Hiyo ni Suratu Najm aya ya 32. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lakini na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa as-salawatu al-khams, sala tano ambayo ni maarufu zinafahamika, adhuhuri, al-asri, al-maghribi, al-isha na as-subh. Swala hizi tano, waljumaa ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingineyo. As-salawatu al-khams, yani sala tano, yani adhuhuri mpaka ikafikia la asri. Hapa katikati mtu akafanya majidhambi, akafanya makosa. Waljumaa ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Hapa katikati mtu akafanya makosa, yani Ijumaa hiyo ikaja Ijumaa mosi, ikaja Jumapili, ikaja Jumatatu, ikaja Jumanne, mpaka Ijumaa nyingine. Hapa katikati hapa mtu akafanya nini? Makosa. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Katika miezi hii yote hii mtu akafanya makosa. Mukaffiratu lima bainahun, basi hizi sala tano, hizi Ijumaa, hizi Ramadhani ni zenye kufuta madhambi ambayo yatakayokuwa yanafanywa katikati ya Ijumaa, katikati ya sala tano, katikati ya Ramadhani mpaka Ramadhani. Idha jtunibatil kabair, lakini kwa muda wa kuwa mtu huyo ni mwenye kujiepusha na madhambi makubwa, pindipo atakapokuwa mtu huyo ameepukanwa na yeye na kufanya madhambi makubwa makubwa, basi madhambi yale madogo madogo, vile vijidhambi vidogo vidogo vile, basi huwa vinafutwa na swala tano, vinafutwa na Aljumaa, vinafutwa na Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini kwa sharti itakapokuwa yameepukanwa madhambi makubwa. Dhahiri. Fataayana alaina, Basi imebainika kwetu sisi alfuhsu anil kabair, kuyajua madhambi makubwa. Mahi, ni yepi hayo madhambi makubwa, ili mtu aweze kujiepusha nayo, ili mtu aweze kuchukua tahadhari asije kuyafanya. Ndipo akasema likai yajitanibaha almuslimun, ili madhambi hayo waweze kujiepusha nayo Waislamu wasije wakafanya. Ni madhambi yepi hayo? Fawajadna alulama, basi utawakuta wanawachuoni rahimahumullahu taala, Mwenyezi Mungu mtukufu awarahamu, kad ikhtalafu fiha, wameikhtilafiana katika hayo madhambi makubwa. Dhahir. Faqil, basi pakanenwa kuwa hayo madhambi makubwa hiya sab'u, yako saba. Baadhi ya wanawachuoni wamesema kuwa ni saba. Wahtaju biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wakatolea hoja maneno yao kwa kufuata maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Dhahir. Fadhakara minha, akayataja madhambi hayo saba, akasema kuwa kwanza ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.